Pride.
Hapo jiangalie wewe. Wini jiangalie, Wini jiangalie.
Angalia kamera.
Naitwa Rajabu Idi aka Zengwela. Mimi nilichoona kugoma ndugu zangu ni pia ni sawa. Sawa, kwa sababu bajaji inalipa shilingi ngapi? Bajaji inalipa 70,000 kwa TRA. IC inalipa 700,000. Sawa. Insurance inalipa 165,000. Smart inalipa 70,000. Sawa. Sasa watu kwa nini tusigome? Oh, bajaji yenyewe haipaki mwanafunzi hata mmoja. Inapakia watu wakubwa peke yake. Sasa hao wanafunzi wanapelekwa na nini shuleni?
Viongozi wako wapi?
Viongozi hawapo.
Wameenda wapi?
Wamepumzika na kula kuku.
Sasa kwa nini wasije hapo kuwasaidia?
Hapana, hatutaki kusaidiwa. Kama hivi sisi tumetoa maoni yetu ndio hivyo sasa mkuu wa mkoa asikilize. Kama sio mkuu wa mkoa basi hata Majaliwa aje.
Viongozi wenu si itakiwa wasimame na nyinyi?
Hapana, hatutaki watusimame. Sisi tupo hapa. Kuna viongozi wengine wakishahojiwa pale. Sio na kudanganywa kila siku.
Ambacho mlidanganywa ni nini?
Tumedanganywa mara kwanza, mara kwanza tuambiwa tutatoa mwafaka wa bajaji. Zitafutiwe sehemu za kwenda. Hamna. Tukadanganywa tena mara pili, hamna. Sisi bado matokeo mpaka sasa hivi tunaambiwa sisi tuna ziki. Sasa maisha gani tunaenda maisha? Pia sisi ni wafanyakazi kama sio wafanyakazi wa watu wengine. Tumejipanga kwa muda kwa kugoma kwa muda mrefu ili mwafaka upatikane. Kwa hizi bajaji zinapelekwa wapi?
Anahusikaje kwenye
Mbunge anazo bajaji, ndio maana unaona kila kikao yeye anakataa kuja. Mbunge anazo bajaji, ndio maana kila kikao anakataa kuja. Kwa nini asije kwenye kikao? Naye ni mbunge wa hapa Arusha.
Hilo kabisa.
Sawa. Wewe kila siku bajaji hapo sasa hivi hapo na Sinoni. Kila siku. Sawa, sauti ya mbunge haionekani. Ukiitwa kwenye kikao haji. Akiitwa kwenye kikao haji. Maisha gani tunaishi sisi? Sasa maisha yetu sisi ya sisimizi. Yeah.
Kwa sasa mbunge mnamwambiaje?
Mbunge sasa tunamwambiaje? Aje kwenye kikao, aondoe bajaji zake na si maana isitoshe. Sawa. Hizi bajaji ziondolewe, zitafutwe sehemu za kwenda.
Bajaji sio daladala.
Bajaji sio daladala, bajaji inatakiwa kama taxi kwenye hospitali. Sawa, mahakamani, sokoni. So bajaji zije kwenye daladala. Zinaogopwa kwa sababu zipo za viongozi. Sawa. Zipo za viongozi kwa sababu sisi sio viongozi, ndio basi tunaonekana sisi kama makapulwa.
Ukiongea na bajaji wao wanasema
Hawaji kwenye kikao, hamna hata mmoja alikuja kwenye kikao, hata kiongozi wao hata mmoja kwenye kikao hayupo. Gambo ndo mwenye hizi bajaji. Ndio anaita daladala, Sinoni zinajaa. Ngusero zinajaa. Majengo zimejaa. Kijenge jua sasa hivi hamna bajaji. Lemara zimejaa, Njiro zimejaa, Usa zimejaa. Sisi tufanye kazi gani?
na ni za kwake ukakopesha vijana.
Ndio hivyo sasa, mkataba ndio huo sasa. Unapewa mkataba, yeye alipe. Ukishindwa unaacha. Sasa kwa hiyo sisi tuache rahisi, tubebe tuchukue bajaji. Wanafunzi wataenda nini shuleni? Ndio hapo sasa, kama sisi wapiga kura wake, atuondoleze bajaji. Kama sisi wapiga kura wake, atuondoleze bajaji zote. Yeye mbunge hapa, aondoeze bajaji. Akishindwa basi na sisi tunaacha kazi, kwa sababu wote sisi tunafanya kazi. Sawa. Hatukatai wale pia ni ndugu zetu wote ndio wote wanafanya kazi kwenye bajaji, wote wameondoka kwenye aisi. Wanatafuta riziki za watoto wao. Lakini sasa imekuwa mwisho, yani tumechoka sasa na bajaji. Sisi cha msingi tunaomba sisi.
Mama aje.
Kama sio waziri mkuu aje, makamu wa rais aje au mama aje. Tupate mwafaka wa hizi bajaji basi. La sivyo basi tutaendelea kugoma.
Naitwa Bernard Amili, ni kiongozi pia kwa daladala. Ukiangalia kinachoendelea sasa hivi
Watu wanakodisha gari sasa hivi.
Anaenda huko. Asante. Hii ni namna gani watu kwamba inaonekana kwamba watu wamechoka na hizi staili za kinachoendelea. Na mimi niseme tu mimi naiomba serikali kwa sababu kinachoendelea serikali inafahamu. Si hatuko kwa ajili ya kumlaumu mtu mmoja. Kwa sababu kinachoendelea mimi naamini serikali inafahamu kwa sababu watu wamefuatilia ngazi zote. Umeona? Mimi nadhani jamani, sisi wote ni wapiga kura. Yaani tusibaguane, sisi wote ni wapiga kura. Kama mnakumbuka 2020, sisi ni miongoni mwa watu ambao tulihamasisha watu wa daladala wakapiga mabango. Wakapiga mabango ya kipindi hicho ilikuwa ni Magufuli na Gambo. Sasa leo hii mnaposema kwamba mnashindwa kufuatiliza haki ambazo kwa kimsingi kabisa sisi tulikuwa tuna haki ya kisheria ambayo tumefuatilia kisheria na imeshindikana mpaka sasa. Msitupe wakati mgumu kwenye 2025 mama apite kwa shida, kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana kabisa wale labda ndio wapiga kura, sisi wapiga kura. Tunamwachia Mungu. Kama mnaamini kabisa si watu wa daladala tujapiga kura, basi sawa. Sisi tunachokifanya kwa sababu sisi tunachokiomba ni haki yetu ya msingi. Tunahitaji sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu naamini kabisa sheria inaturuhusu, sheria inatuelekeza kabisa sisi tuna haki za msingi, na ndio maana tunaidai kwa nini. Hapana, mimi siamini sana kama Gambo ana nguvu.
Isipokuwa tu mimi ninachoamini kinachoendelea ni miongoni, na mimi ni miongoni mwa watu ambao huenda kama mimi nafahamu kwamba hata mkuu wa mkoa kinachoendelea si kwamba ni yeye, hiyo ni timu kubwa. Kwa sababu kinachowakosti wao, sisi tunajua tunapambana na serikali. Tunajua kabisa kwamba tunachopambana nacho ni serikali. Na kwa sababu ukiangalia bajaji nyingi ziko kimkataba na mikataba mingi ukiangalia ya benki, halmashauri ambayo ni taasisi zile zile za serikali. Ndio maana maamuzi yamekuwa mazito. Sisi tunaomba tu kama kuna uwezekano serikali ikubali matokeo hii hasara, kwa sababu watu tayari wako lesi kudai haki yao ya msingi. Yaani ifike wakati kwamba serikali ikubali matokeo, kwamba ipokee kama moja kati ya changamoto, itoe tamko, kwa sababu watu wenye dhamana ya hiyo kazi wanadai haki yao ya msingi. Hivyo
Wengine kuendelea kufanya kazi, wengine mkiwa mmegoma, hii ina maana gani?
sasa hii mimi maana ni mbaya sana kwa kweli. Sisi pia tunajisikia vibaya kwa sababu tunaona tunakosa ushirikiano, lakini nadhani watu wanaendelea kufanya mawasiliano kwa sababu kweli serikali yenyewe hata hii kutulia kimya mpaka huo, imani yao ni kwamba watu hawawezi kugoma zaidi ya siku moja. Jamii yenyewe pia inatusema kwamba hawa jamaa hawa ni masaa 6 au siku. Kwa hiyo hiyo ni tatizo kweli, lakini tunajaribu kuona kwamba tunaliendo vipi, kwamba tulikuwa tunatamani kwamba tufute hiyo kashfa. Kwa hao wachache sisi tunaamini mpaka saa 6 itakuwa imeisha, sababu tayari iko kamati mezani ambayo inakaa kwa ajili ya kudhibiti hao wachache waliokuwepo, kwa sababu lengo ni tunaona tunafikia malengo ya nini tumegoma.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.